Serikali imezipongeza kamati za ulinzi na usalama pamoja na kamati za maafa katika maeneo yote yaliyokumbwa na maafa ya mafuriko kwa namna wanavyosimamia zoezi la uokoaji na kuratibu kwa makini misaada inayotolewa kwa ajili ya waathirika. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo ametoa pongezi hizo wilayani Rufiji wakati aliposhuhudia mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge akipokea msaada wa tani 20 za chakula na mitungi ya gesi na majiko yake 300 iliyotolewa na kampuni ya Lake Oil kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Rufiji waliokumbwa na mafuriko. Dr. Jafo amesema misaada hiyo ni kielelezo cha wadau na wawekezaji nchini kuitikia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe rais amekuwa kiongozi katika kuchangia misaada hiyo kwa ajili ya Watanzania wa maeneo mbalimbali yaliyokumbwa na changamoto ya mafuriko kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
Sasa ukiona wadau licha ya kuwakimbilia watu waliopata changamoto hii ya mafuriko, lakini vile vile wanafanya jukumu kubwa zaidi la swala ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza katika nishati safi ya kupikia. Kama alivyosema mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba leo hii mafuriko yametokea, manake watu wanashindwa kupata kuni za kupikia ama kupata mkaa wa kupikia. Sasa kuhama kwenda katika majiko haya ya gesi inasaidia sana kupata nishati ambayo sehemu yote hata maji yakiwepo mtu anaweza akapika chakula chake juu ya maji.
Kubwa zaidi nalo lisema kwa Mheshimiwa Rais, ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji, amevutia uwekezaji, na nyie Lake Group ni miongoni mwa watu mmeowekeza katika mkoa wetu wa Pwani na eneo hili la Rufiji. Kwa hiyo nyinyi ni wawekezaji wazuri, mmeonyesha mfano mzuri, mmekuwa sehemu ya jamii ya Warufiji.
Awali, meneja wa miradi wa Lake Group Limited Nasoro Abubakari akitoa maelezo ya msaada huo alisema kampuni imeguswa na athari zilizosababishwa na mafuriko hayo na kuona umuhimu wa kuungana na wadau wengine hususan kwenye mahitaji ya chakula na matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tumekuja na sadaka au msaada, tunaweza kusema hivyo, wa tani 20 za chakula, unga. Tani 20 kwa wananchi wa kawaida ambao wafahamu ni kilo 20,000 za chakula. Tunaamini zitasaidia kusukuma wananchi wetu kuweza kuvuta siku mpaka na misaada mingine ambayo Mheshimiwa Rais anatoa, nadhani na wananchi wengine, wadau wengine wa maendeleo, nadhani kwa pamoja tutaweza kusaidia wananchi wetu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.